Watu wenye kuacha kumbukumbu nzuri na kubwa katika jamii zao ni wale ambao waliamua kuishi vizuri uhusika wa maisha yao kadiri ya walivyopangiwa na Mwenyezi Mungu. Wenye kuishi vizuri uhusika wao katika maisha ni wale wenye kujua kusudi la maisha yao. Ni wale wenye kujua sababu ya uwepo wao katika jamii husika. Miongoni mwa Watanzania waliojua kusudi au sababu ya uwepo wao ni hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Haya na mengine mengi utapata kuyasikiliza na kuyaona hasa katika chaneli yetu pendwa ya Kipalapala Seminari Online TV, ambayo inakuletea kipindi murwa hasa cha Leo Katika Historia, tunapofanya kumbukizi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hapa Tanzania katika taifa letu. Mimi kukuongozea kipindi hiki ni Frateli Cletus Fidelis kutoka hapa Kipalapala Seminari. Karibu.
Tunapokumbuka maisha ya Julius Nyerere, tuhamasishwe na falsafa yake ya vita dhidi ya ubaguzi. Ubaguzi huchochea matabaka kinzani katika jamii na ni sababu ya uonevu kwa watu. Jamii yetu ijifunze sababu ya kuwa na umoja ambao utachochea kuleta maendeleo, lakini utulivu kwa kila mtu. Tuepuke yote yanayojitokeza katika jamii yetu ya sasa: utekaji, kunyimwa haki kwa baadhi ya watu, lakini kesi nyingi za mauaji. Tudumishe umoja, upendo na maelewano katika jamii yetu ya Tanzania. Tukifanya hivi, tutakuwa tunamuenzi vema kabisa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye katika maisha yake alipinga uonevu si tu wa rangi, lakini pia uonevu dhidi ya haki na uonevu dhidi ya uhai wa maisha ya mwanadamu.
Katika kumbukumbu hii ya miaka 25 ya kifo cha hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa letu, katika majukumu yake yaliyokuwa nayo, licha ya kuwa bize na kazi zake zote, lakini kuna mambo msingi aliyazingatia katika ratiba yake. Ukisoma katika kitabu cha Padri Camillus, padri wa Jimbo Kuu la Songea, ukurasa wa 6, unakutana na ratiba ya huyu hayati baba wa taifa. Katika ile ratiba yake kuna mambo haya msingi unayaona katika ratiba yake. Jambo la kwanza ambalo mwalimu hakuacha, licha ya kazi zake zote, hakuacha sala. Ukisoma katika kile kitabu, mwalimu kila siku asubuhi saa 12 alienda kwa ajili ya misa takatifu huko Dar es Salaam, parokia ya Mtakatifu Petro. Alienda kwa ajili ya kusali. Wewe na mimi tujiulize, katika magumu tunayokutana nayo, katika kazi zetu tunazokuwa nazo, tunakuwa bize sana mpaka tunakosa muda wa sala. Leo tunakumbushwa katika kumbukumbu hii ya mwalimu, tujifunze kusali hata kama mambo ni magumu. Kusali ni kutambua kwamba sisi hatuwezi bila Mungu. Kusali ni kutambua kwamba bila Mungu hatuwezi tukafanya chochote. Kusali, wapendwa, ni kujua kwamba maisha yetu yote yanamtegemea Mungu. Kusali ni kutambua nafasi ya Mungu katika maisha yetu. Lakini jambo la pili ninalopenda tujifunze katika kumbukumbu hii ya mwalimu ni jambo la kusoma vitabu. Katika magumu yote aliyokutana nayo mwalimu, katika ratiba yake kuwa ngumu, mwalimu hakuacha kusoma vitabu. Katika vitabu wapendwa, kuna maarifa. Katika vitabu wapendwa, kuna ujuzi na hekima mbalimbali tunaweza tukazipata. Karne hii ya 21 ambayo tunayo sasa hivi inaongozwa sana na vitu viwili, maarifa na ujuzi. Katika hilo unalolifanya, katika kazi yako unayoifanya, kuna watu kila siku wanaongeza maarifa, kuna watu kila siku wanaongeza ujuzi ili wakupite hapo ulipo. Ili usipitwe, ni lazima ufanye kazi, ni lazima utafute maarifa katika vitabu. Kumbe jambo la pili, lazima tujifunze kusoma vitabu. Na jambo la tatu ambalo mwalimu hakuacha kulifanya katika maisha yake ni kuongea na familia yake. Kila siku alitamani na aliongea na wanafamilia wake. Sisi siku hizi labda tuko bize sana na kazi, tunashindwa kuongea na wanafamilia wetu. Tujifunze kutoka kwa mwalimu. Alipata muda, alitenga muda wa kuongea na wanafamilia wake. Familia siku hizi tunakutana kama family friends, yani kama marafiki tu wa kifamilia. Ule umoja kama wa familia haupo. Tujifunze kutoka kwa mwalimu. Familia ndiyo msingi wa mambo yote.
Ukiona jamii ambayo imeharibika, jua kuna shida katika familia. Na ukiona jamii yenye ustaarabu, jamii inayoishi kwa kufata tunu msingi za binadamu, ni jamii ambayo imeanzia katika familia. Tuboreshe familia zetu ili jamii yetu iboreke. Tumsifu Yesu Kristo.
Falsafa za Mwalimu zenye uhalisia katika maisha ya Watanzania. Falsafa hizi za Mwalimu katika uhuru wa Watanzania zinaonekana katika maeneo matatu. Kwanza, katika kujitegemea; pili, katika umoja; na tatu, katika kuwajibika. Nini maana ya uhuru? Uhuru haupo katika kufanya kila kile tunachojisikia kufanya. Uhuru haupo katika kufanya kila kile tunacholazimishwa kufanya. Uhuru upo katika kufanya kile tunachopaswa kufanya. Uhuru ule unaojikita katika kile tunachopaswa kufanya unatambua na kujali na kujipambania katika kufikia malengo yake mazuri kwa njia au namna nzuri bila kuathiri au kukinzana na maadili ya jamii husika wala sheria za nchi wala amri za Mungu. Kujitegemea haimaanishi kutohitaji kabisa msaada wa watu wengine, bali kujitegemea kunamaanisha usiwe chanzo au kizuizi cha kubaki pale pale tulipo, na hasa pale tunapoanza kusogezwa kwenda mbele au tunapoanza kuinuliwa kwenda juu. Uhuru katika umoja. Maji ya mto hayawezi kupanda juu na kuvuka kingo za mto yasipokubali kuwa maji. Kila tone la maji lazima likubali kuungana na matone mengine ya maji ili yaweze kuvuka kingo za mto. Kwa kuwa mwanadamu ni kiumbe cha kijamii, mwanadamu lazima aungane na ashirikiane na wanadamu wenzake ili aweze kuinuka mwenyewe na kisha kuwainua watu wa jamii yake. Uhuru katika umoja. Maji ya mto hayawezi kupanda juu na kuvuka kingo za mto yasipokubali kuwa maji. Kila tone la maji lazima likubali kuungana na matone mengine ya maji ili yaweze kuvuka kingo za mto. Kwa kuwa mwanadamu ni kiumbe cha kijamii, mwanadamu lazima aungane na ashirikiane na wanadamu wenzake ili aweze kuinuka mwenyewe na kisha kuwainua watu wa jamii yake. Falsafa za Mwalimu Nyerere bado zinatukumbusha kuwa sisi Watanzania tusiwe chanzo au kizuizi katika kupata maendeleo, iwe ni katika masuala ya kilimo, afya, siasa na jamii.
Mpendwa, ninalo tumaini kwamba basi taarifa hii na chaneli hii imekutajirisha vya kutosha juu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, hasa historia yake, namna alivyopigania uhuru, hasa uhuru wa kujitawala, lakini zaidi namna ya ratiba yake alivyopenda kujisomea na kusali pia, pamoja na uongozi wake, zaidi sana namna alivyopinga ukabila. Kuendelea kupata taarifa mbalimbali juu ya kipindi hiki cha Leo Katika Historia, usisahau kusubscribe, kulike, kukomenti na taarifa zitakufikia. Karibu.